Sijajua ratiba zake zikoje. Na mimi nadhani hapa tupo kwa ajili ya Ali Kiba na Samatta, na ni vizuri tukajikita hapa.
Kiba na Samatta.
Urafiki wangu mimi sinaga mtu ambaye sio rafiki yangu. Wewe tu mwenyewe utaamua tu kwamba huyu nimchukie basi. Mimi watu wote rafiki zangu, na ndio maana pamoja na umesema rafiki yangu Nasib, lakini niko hapa kwa ajili ya Ali Kiba. Uone kwamba Ali kwa mfano, Ali namfahamu mimi pengine miaka mingi kuliko Diamond, kwa sababu Ali nimemsomesha madrasa. Alifataa A sema A, anaitikia A. B kisirabi B, anaitikia B. Sasa uone kwamba bondi yangu mimi na huyo Ali iko vipi, sio kwamba kitu cha kuzusha. Nimemsomesha tabbat yada abi lahabi wa tabba, anaitikia.
Abasia hiyo.
Ndio Abasia, na nimemsomesha kuimba kwa sababu mimi nilikuwa mwalimu mkuu wa kaswida, ile kuimba toni ile yangu mie hajapata kutoka kwingine. Muulize atakwambia kapata kwangu mie, atapata wapi? Mimi ndio nilikuwa mwalimu wake. Yeye kajua kuimba kwa sababu amesoma madrasa kaswida.
Ndio.
Sasa mimi ndio nilikuwa mwalimu wake, kwa nani alomfundisha kuimba? Anaimba kaswida zote za madrasa. Mie ndio nilikuwa. Sasa utasemaje kwamba mimi hao wote ndugu zangu?
Hivyo hivyo.
Nasibu rafiki yangu mkubwa sana, alikuwa wanafunzi wangu. Kwa hao wote nina bond nao.
Eba Manara, nikusaidie ukitaja Sinashiri, Bohola, Baniani, wote Wahindi tu hao.
Ha? Kwa hiyo ndugu yangu, hapa tuko kwa ajili ya Ali. Siku ya Diamond ataniuliza swali lako, lakini wote hao ni ndugu zangu, na kama atakuwa nafasi anaalikwa. Hawana bifu kama vile ambavyo mnavyodhani. Watanzania tutaga mabifu haya. Mabifu mengine ni kwa sababu ya kazi. Sasa tegemea mimi sasa hivi ndio na furaha na watu wa Simba.
Umatema.
Haiwezekani. Haiwezekani tukutane na noana na boksi kweli kweli. Kama nilivyokuwa Simba, nilivyokuwa na boksi Yanga. Ndio utaratibu wa kazi. Kumbe kazi unanyeka baadaye wewe na kazi hapo marafiki.
Wewe.
Twende kazini, tukimaliza tutakula kahawa, tutakula wisi kwa nyie mnaopiga vitu. Swali la mwisho bana, muda.